Usio unauliza embe kidada. Ukiona dera jaribu kujiongeza mwenyewe. Dera la vanani?
Umefikia hatua unaosha vyombo mwenyewe, unavaa nguo za shemeji, eh? Mwanangu Kapipi, una stress nini wewe?
Kila kitu kina maana. Nimevaa nguo ya shemeji yako ili hata wewe mwenyewe ukipita ujue kabisa anayeosha vyombo ni nani?
Shemeji.
Shemeji. Kwa mimi nimeachika. Wanaume wengine wakiachika nyumba inakuwa chafu, inakuwa nyanga nyanga, inakuwa inatoa vumbi, inakuwa ukungu mpaka mende na UTI na fungus humo humo. Kocha msingi baba, mtunzie siri mwenzio nimeachika. Nikaona nitaosha vyombo kiaje? Bwana nivae dela la shemeji, kila nayepita tu wanajua shemeji yule mke wake Kapipi anaosha vyombo, kumbe bonge la meni.
Sio kweli.
Nitunzie siri.
Sio kweli.
Basi ondoka,
Sio kweli. Sikiliza. Ungetafuta hata demu angekuja kukuoshea mdada nini? Eh? Unamtoa nini fresh au unaishi naye kisela?
Yaani kule kule matapishi yale yale. Nirudie kule kule. Michizi. Yaani mwanamke yule yule anayenifanyia vile vile nimrudishe tena mwanamke mwingine. Baba, sina muda, ondoka. Baba, fanya ondoke, changanya mbaliga usinijazie watu.
Sawa, ila nini? Habari utazikuta mtaani.
We.
Natangaza. Natangaza nakwambia sasa.
Ndio wale wale mkiachika mnatunza siri. Yo, habari utazikuta mtaani. Peleka kama una mali. Umwa kasoro mkia.
Odi.
Wageni nao vipi hao?
Wenyewe.
Karibu. Siambiwa njia ya kupita ndo hii. Kila muda.
Kulikoni tena ndugu yangu?
Tafadhali mzee wangu.
Nimekupendeza. Haya wewe mwanangu mimi kwa.
Baba. Labda ninyanyuke tuongee vizuri.
Ndo maana yake. Mwanangu. Ila wewe mrefu. Mwanangu mrefu kama ngongoti.
Mtoto wa mwisho huyu.
Ila kwa kweli. Haya Aziza yuko?
Baba wewe acha tu ndugu yangu, story ndefu. Unaona ninavyovaa nguo kama hizi hapa? Na maana hizi nguo ni za mke wangu mimi. Huyo bibie kasomba kila kitu, kasoro dera hizi mbili.
Ndo ameacha.
Ndo ameacha. Hata nguo zangu zenyewe kapeleka. Kasoro hizi mbili, yani dera. Sasa nikaona kutembea uchi barabarani na kuosha vyombo, bora nivae nguo yake ile ile.
Wewe umeachwa?
Baba nimeachwa.
Pole.
Na talaka sijapewa.
Pole.
Asante baba.
Kwa nini mama kuosha vyombo mwenyewe?
Do, baba, nimeosha vyombo hivi, vyombo ninavyoviona vina wiki nzima havijaoshwa. Nikasema sasa kila nikipita tunasikia mjumbe anapita nongona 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 nongona.
Sasa dela lolivaa umependeza kama demu kweli. Sasa la msingi uishi hapa hapa.
Baba. Ngoja.
Usitembee barabarani. Yake ukitembea barabarani utaolewa mwanangu. Uvae dela kama hivyo uoshe vyombo. Mpaka unapopata hela kwenda kununua nguo za kuvaa. Lakini ukitembea barabarani mwanangu umeolewa.
Baba.
Habari ndio hiyo.
Baba.
Mimi nimekuja kula, bahati mbaya kumbe Aziza yupo, basi sawa. Kama umeachwa achwa kwa taratibu kwa raha zako, sio mbaya, yote maisha.
Wewe unafurahi?
Sio kufurahia.
Ila
kama kuachwa sawa.
Ndo wale wale.
Wale wale vipi?
Kwani hapa kilichokuwa kimekuta ni nini?
Nimeachwa hilo. Ila kwa kuona wewe. Wewe zamani.
Nini?
Kwani kuachwa kuna tatizo?
Tatizo lipo ndio.
Wazimu. Endelea na usafi wako. Utaosha vyombo mpaka utaota magaga. Habari ndio hiyo. Limeachwa hilo. Hilo. Hello.
Watu wengine kama chizi.
Tupo tayari kuwafurahisha kila siku, ila kwa kweli bebe yangu ye ukipenda niite Konkidon, Pumpkin OG au Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.